Sababu sita kwa nini tunatoa sadaka. Sababu ya kwanza, tunatoa sadaka kwa sababu ni agizo la Mungu. Kwa hiyo nenda katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 16.
Mara tatu kwa mwaka na watokee wanaume wako wote mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapochagua, katika sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu na katika sikukuu ya majuma na katika sikukuu ya vibanda, wala wasitokee mbele za Bwana mikono mitupu. Kila mtu na atoe kama awezavyo, kwa kadiri ya baraka ya Bwana Mungu wako alivyokupa.
Nataka nikusaidie tu lile neno linalosema mara tatu kwa mwaka. Sababu kuna mtu atasema mbona sisi tunatoa kila siku na hawa hapo wameambiwa mara tatu kwa mwaka. Nikiendelea kukufundisha lazima ujue somo la utoaji ni refu na ni pana sana. Wakati huu makuhani walikuwa ni wachache, kwa sababu kuhani ndio mwenye haki ya kupokea sadaka. Sio haki kwa kuitumia tu, ndio mwenye uhalali wa kupokea ili wewe upokee baraka. Sadaka lazima ikutane na nguvu ya madhabahu. Sasa sadaka kama lazima ikutane na nguvu ya madhabahu, tafsiri yake hakuna madhabahu bila kuhani. Makuhani walikuwa wanatoka familia ya Lawi tu, na Lawi walikuwa bado hawajaenea, na ilikuwa neema ya makuhani kutoka katika ukoo wa Lawi ilikuwa bado. Kwa hiyo bado ilikuwa familia moja tu ndio ilikuwa inatoa makuhani kuongoza ibada katika Israeli yote. Bana hapa utaona mstari wa 16 anasema mara tatu kwa mwaka. Kwa nini imesema na watoke wanaume? Maana yake sio wanaume wanaotoa sadaka. Sadaka zinatolewa na watu wote, lakini ni safari ndefu mno. Ndio maana unaona hapo kuna nyingine inasema sikukuu za majuma. Watu walikuwa wanasafiri wanakwenda kukaa miezi kwa ajili ya kutoa sadaka. Miezi wamama wanaachwa nyumbani, lakini wakiwa wamewakilisha sadaka. Kwa hiyo ukisoma hili andiko usije ukalisoma alafu ukaona kwamba wenzetu walikuwa wanatoa mara tatu kwa mwaka, kwa nini sisi tunatoa kila siku? Ni kwa sababu wewe una kuhani kila siku. Hata wao walikuwa wanatafuta kila siku wamuone kuhani, haiwezekani, ni mpaka mfunge safari. Kwa hiyo lile neno mara tatu kwa mwaka wewe ondokana nalo, ni kwa sababu wakati ule madhabahu ni chache. Lakini mstari wa 17 hakusema ni maombi, alisema wala watu hao wasitokee mbele za Bwana mikono mitupu. Kwa hiyo pointi ya kwanza alisema tunatoa sadaka kwa sababu ni agizo. Pointi yetu ya pili tunasema tunatoa sadaka ili kumheshimu Mungu. Mithali 3:9-10.
Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya.
Hata Mungu alivyotaka kuwasiliana na wanadamu, aliwasiliana na wanadamu kwa njia ya sadaka. Ndio Yohana 3:16 inasema kwa maana jinsi Mungu alimtoa mwanawe pekee, atakapokufa msalabani, damu itakavyomwagika na maji yatakayotoka katika mbavu zake, tayari kutakuwa na mawasiliano kati ya Mungu na mwanadamu. Kwa hiyo hata Mungu katika connection na mwanadamu aliweka sadaka katikati. Alimtoa Yesu kwanza msalabani. Nia ni kumpata mwanadamu, nia ni kuwa na connection na mwanadamu. Vile vile na sisi tumeagizwa, wala msiende mbele zake mikono mitupu. Nimesimama kwenye madhabahu na mwakilisha Mungu, na madhabahu ya Mungu lazima ipokee sadaka. Kwa hiyo unapokuja jisikie vibaya kama huna sadaka, jisikie vibaya. Haleluya. Jisikie vibaya. Yaani kama huna sadaka, lia, mwambie Mungu sitaki kuingia mbele zako mikono mitupu, kwa sababu sio andiko lako kwanza, ili Mungu akufungulie vyanzo vingine, uanze na wewe kuifurahia ibada kwa matoleo. Sasa kama Mungu anasema muheshimu kwa malimbuko ya mali zako, halafu wewe huna mali, maana yake upande wa kumheshimu Mungu kwa mali huko. Kwa hiyo wenzako ndio wanamheshimu Mungu, wewe huna kitu. Mtaji wa kwanza mwanadamu alionao ni akili yake timamu, sio mikono. Unaweza kuwa mikono akili zimefyatuka, huwezi kuzalisha. Kwa hiyo kila mmoja aliyoko hapa kama huna kazi, maana yake akili yako hujaichallenge. Mungu, pekua Biblia mwanzo mpaka mwisho. Kama amesema maskini asitoe sadaka. Kama ni Mkristo, amini katika Biblia. Tuone sehemu ambayo ameandikwa kundi hili lisitoe sadaka mpaka wajane. Mungu amesema toe sadaka. Elia alienda kwenye nyumba ya mtu anasema nimebakiza kidogo, nataka nipike na mtoto wangu tukafe, sisi ni maskini. Na bado Elia alisema hicho hicho kidogo nipikie mimi kwanza. Sadaka haina mbadala. Sadaka haina watu maalum, kila mmoja atatoa sadaka. Unaposikia kutoa fungu la kumi, kama una cha kutoa fungu la kumi, calculate muda wako, gawa fungu la kumi, huo muda mpe Bwana. Ya tatu, tunatoa sadaka ili kuweka agano na Mungu.
Zaburi ya 50 mstari wa 5.
Nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu.
Mungu anataka wacha Mungu ambao maagano yao sio ya kelele, ni maagano kwa njia ya sadaka. Ili unaambia Mungu kuna ukomo wa miaka kwetu. Watu wakifikisha miaka 54 wanakufa. Kwa sadaka hii mimi naomba nivuke ule mstari. Hata Hezekia alimwambia Mungu kumbuka sadaka. Yaani neno sadaka alimwambia Mungu kumbuka sadaka zangu. Maana nabii alikuja akamwambia hakika utakufa. Akasema mtu aliyefanya agano na Bwana kwa njia ya sadaka hafi. Kwa hiyo akarudi upande wa pili akamwambia Mungu, leo nimeharibu sawa, but remember. Mungu akakumbuka kweli, akamwongezea miaka 15. Nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano na mimi kwa njia ya nini? Na hapa hasemi watakaofanya, maana yake saa inakuja ya kuwabariki. Sasa Mungu anasema wote waliowahi kutoa sadaka wakaweka agano na mimi, sio agano ile Bwana Mungu nilinde, Mungu nikulinde kwa tiketi ipi? Uliwahi kutoa sadaka gani ya ulinzi? Maana kuna watu ni wacha Mungu lakini hawatoi nini? Sadaka. Hata Kornelio kilichomponya na nyumba yake, Mungu alisema sadaka zake zimefika mbele zangu. Sasa Mungu akasema asije akafa kwa sababu tu anatoa sadaka nyingi. Sadaka zake zifanyike sababu injili ingie nyumbani mwake. Ndio maana akawatuma mitume akamwambia nendeni ndani kwenye ile nyumba pale mkaliseme neno. Siku ile tunaambiwa ni yeye Kornelio na nyumba yake yote wakaokoka. Maana yake alikuwa na sadaka za maagano. Maana umeoa utakuja kanisani kutoa sadaka ya shukrani, umeolewa utakuja kutoa sadaka ya shukrani, umefaulu utakuja kutoa sadaka, umefiwa utakuja kutoa sadaka. Kwa hiyo hapa tunaona Mungu anasema sio watakaofanya agano, walio fanya agano. Maana Mungu sasa anakuja kubariki, lakini wote waliofanya agano naye kwa njia ya nini? Ya sadaka. Ndio maana utaona habari ya kuzaliwa kwa Samson. Habari ya kuzaliwa kwa Samson. Nakwambia hivi, ukiwa mtu wa Mungu, sadaka lazima iwe kipaumbele. Huwezi kuishi kwa kuwa mnyimifu tu kadhani uko salama. Ni mpaka kiburi chako mbele za Bwana kipelekwe na sadaka. Ukiwa na sadaka, Mungu anasema nijaribu kwa njia hii uone kama sio kukubariki, uone kama sita wafungulia madirisha ya mbinguni. Ayubu watoto wake hawakukosea, lakini Biblia inasema kila mara alikuwa anatoa sadaka kwa kila jina la mtoto, akisema yamkini watoto wangu wametenda dhambi. Ya nne, tunatoa sadaka ili matendo yetu mema yaishi. Nenda katika kitabu cha Ibrania 11:4.
Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki. Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena.
Hapa Kaini ndo anatajwa kuwa amekufa, si ndio? Lakini Habili hakuwa amekufa, kwa sababu Habili ndio aliua mwenzie. Lakini hatuambii kwamba aliye hai sadaka yake inanena. Tunaambiwa aliyekufa ingawa amekufa angali akinena, sio sadaka yake inaongea. Hatujaambiwa kwa sababu amekufa sadaka yake inaongea. Kwa sababu ingawa yeye amekufa angali anafanyaje? Huyu tunaambiwa ingawa amekufa angali akinena, bado yuko hai zaidi ya walio hai. Kwa njia ya sadaka hauwezi kumhesabu kama Habili amekufa, kwa sababu sadaka yake imempa kibali mbele za Bwana. Na ukipata kibali mbele za Mungu, mwanadamu atakutenda nini? Kwa hiyo Mungu anasema ingawa Habili amekufa kwa sababu ya sadaka zake, angali akinena. Kwa hiyo sadaka inakusababisha wewe matendo yako mema kuishi. Kwa nini? Pengine safari yako na Mungu imeishia hapa duniani leo. Kumbuka, watoto uliozaa, ndugu zako, huenda wakapita pagumu kwa sababu ya matendo yako ya leo. Wakikufananisha wewe sio ndugu yake fulani, unaanza kusema ni mimi, ehe, hapa hapa njoo. Kaka yako alifahamu mjuaji sana. Sasa nataka iwe kama sehemu ya salamu. Wakubwa, mdogo wake fulani huyu hapa. Ha. Kila mmoja makofi matano. Kwa sababu ndugu yako alifanya kitendo kiovu. Wakitafuta kulipiza, ndugu yako amekufa, lakini na wao hawajalipiza. Wanasema kamata huyu. Unaenda kuomba kazi sehemu, umesema jina la ukoo ni nani? Fulani. Hivi nyinyi ndio watu wa mahali fulani? Ambia okay, toka nje kidogo tunajadili tutakuita. Ukitoka nje ambia hawa ndio walichukua ile ardhi pale wakachoma ile hospitali. Ni baba yake huyu. Ambia okay, kijana ingia. I say sasa tutakuita. Kwa sababu ya matendo mabaya ya mtu mmoja, Vizazi vinavyokuja. Kwani Hosea 4:6 kila siku nasema, inasema kwa sababu wewe umesahau sheria ya Bwana Mungu wako, na mimi nasahau watoto. Na sheria ya Mungu mojawapo ni utoaji. Umejifanya kwenye utoaji umenyuti kimya, na Mungu siku mtoto wako anatafuta kazi, Mungu naye kakaa kimya. Sasa umesahauliwa na Mungu, tuone atakaye kukumbuka. Ya tano, tunatoa sadaka kwa sababu ya upendo. Na ili andiko nilishasema la Yohana 3:16 liweke tu hapo, na kwamba maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu ndio sababu akamtoa mtoto wake. Kwamba kama angekuwa ameuchukia ulimwengu asingemtoa mwanae. Lakini kwa sababu ya upendo Mungu ndio maana alitoa. Hata leo hii wewe huwezi toa vitu vya thamani kwa mtu kama humpendi. Na uthamani wa vitu pia utaonyesha mahusiano yenu yalipo. Hauwezi ukasema unampenda sana mtu we umemfia, alafu ukampa viatu vyote vya kushoto. Aina ya sadaka, aina ya zawadi pia itaonyesha uhusiano wako na Mungu. Ndio maana kuna watu nilikuwa nataka sana mvuke kiwango chenu cha utoaji, kwa sababu sitaki unisimulie unavyompenda Mungu, nataka nione unavyovuka viwango vya kutoa sadaka. Kwa kadiri unavyotoa kikubwa ndivyo jinsi inavyonionyesha wewe na Mungu mnapendana. Msinitishe na kuniambia prophet nampenda sana Mungu. Sadaka yako kama ni hii, unamchukia Mungu. So my close people, watu wangu wa karibu, jifunzeni, ondokeni kwenye zone mlionayo ya sadaka mnazotoa. Wala usitishike. If you give me 100,000, ukinipa mimi 100,000 kwamba mtumishi sadaka yangu, mimi sina shida. Lakini upande wa pili narudi kwa Mungu. Naambia Mungu, mtoto wako ametoa hii sadaka, anataka utamke kitu. Mungu anasema kakudanganya. Kakudanganya. Wewe ni mtu wa pwani, unapenda pweza, kanunue pweza kula. Huyu kakudanganya. Nawaambia, ukitaka kunithibitishia uhusiano wako na Mungu, nitapima kiwango chako cha commitment kwenye giving. Mungu mwenyewe alivyoupenda ulimwengu, aliona ni lazima, kama kweli ninapenda, lazima nitoe, ili watakaposema hivi Mungu anatupenda kweli, waone mtoto wake wa pekee alivyokufa msalabani. Hatuwezi tuka question upendo wa namna hiyo, maana hakuna aliyejaribu, lakini Mungu aliweza kumtoa mwanae akamweka msalabani. Ikaonyesha upendo usio wa kawaida, agape, upendo zaidi ya unavyoweza kutafsirika. Kwa hiyo kitu kingine kinachokufanya utoe sadaka ni kwa sababu you love God. Ya sita, tunatoa sadaka tukubaliwe na Bwana. Hapa utaenda katika kitabu cha Walawi sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Kitabu cha Walawi sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu.
Bwana akamuita Musa na kusema naye kutoka katika hema ya kukutania, akamwambia, nena na wana wa Israeli uwaambie, mtu wa kwenu atakapomtolea Bwana matoleo, tatoa matoleo yenu katika wanyama wa mifugo, katika ng'ombe na katika kondoo. Matoleo yake kwamba ni sadaka ya kuteketezwa ya ng'ombe, atatoa ng'ombe mume kamilifu, ataleta mlangoni pa hema ya kukutania ili akubaliwe mbele ya Bwana.
Atachukua, na Mungu anaposema ng'ombe mkamilifu, manake sio ng'ombe ambaye kwa nje unaweza kufanya mathematics mbavu zile ukasema 2 jumlisha 2 ukajifanya kama umekosa table, utumie mbavu za ng'ombe. Ng'ombe mkamilifu maana yake utoe mzito. Halafu Mungu anasema hiyo sadaka atakapoitoa ni ili afanyaje? Akubaliwe na Bwana. Unapotoa sadaka lazima uwe na sababu kwa nini natoa. Usitoe sadaka kwa sababu prophet leo kaongea sana. Sadaka hii Musa anaambiwa na Mungu. Na mkumbuke hapa ni sura ya kwanza ya kitabu cha Walawi. Sasa kitabu cha Walawi kihistoria ndiyo mara ya kwanza Israeli wanafanya ibada kwa taratibu za Mungu. Kabla ya hapo ilikuwa ni mtu mmoja mmoja. Walipokwenda kumilikishwa, unakumbuka hapa ni wakati wana wa Israeli wameshatoka kwenye taratibu za Adamu anamsikia Mungu peke yake, huyu anamsikia Mungu peke yake. Sasa anachukua ukoo mmoja toe wachungaji. Mungu akachagua hawa wasifanye kazi yoyote. Wote walipewa kazi za kufanya. Ukoo wa Lawi wakaambia, nyinyi mtakuwa makuhani na nyinyi mtakula katika kile ambacho wengine wanakitoa. Na katika hapo ndio sadaka ya fungu la kumi ilitangazwa kwamba watu watatoa sehemu ya kumi, watawapeni nyinyi mule. Ukifuatilia sasa utaratibu, kwa nini tunakuwa wachungaji? Biblia imesema hata kodi hatulipi. Walawi hawafanyi kazi, hawalipi kodi, na ni nyinyi mtaleta fungu la kumi, mtaleta nala na familia yangu. Lakini Mungu akanichunga kwa fimbo, akasema fungu la kumi wewe Mlawi utakula, Mgeni akija mpe, mjane mpatie, yatima naye apate hapo hapo. Hii ni sadaka ya mtu kukubaliwa na Bwana. Maana yake ni sadaka ya upatanisho. Kwa hiyo unapokuja kanisani hauna sadaka, mwambie Mungu, nafaaje mbele zako? Nitafaa vipi mbele zako? Na mkumbuke katika hema ya kukutania kulikuwa na masharti. Someni vizuri ile andiko. Yaani ulikuwa unapimwa kwanza nje, una sadaka? Kama hauna ondoka. Ndio maana naambia hata sadaka ulikuwa unaacha nje ili usipige fix hapo nje, ninayo. Alafu kafika ndani, nimesahau nyumbani. Ataleta mlangoni, mlangoni pa hema ya kukutania. Hakuambia ataipeleka madhabahuni. Pale mlangoni kuna wale makuhani wana daraja. Anamkagua ng'ombe, anasema ng'ombe hajakamilika, hatuingizi madhabahuni. Rudi, unarudi naye. Kuna ng'ombe unamleta, wanakuja wanamcheki, wanamcheki, wakwambia umetoa kinyonge, ondoka nacho haraka. Unarudi naye nyumbani, mbona umerudi naye? Nimeshtukiziwa. Leteni mnene. Ukifuatilia hizi kanuni, ndio maana Anania na Safira walikufa kwa sababu ya kutaka kumzoea Mungu. Usizani Anania na Safira ilikuwa mara yao ya kwanza kudanganya kuhusu utoaji. Walishadanganya sana watumishi. Lakini saa ikafika Mungu akasema hawatakawa nizoee. Ni kama mtu hapa anakuja anaweza kuniambia, pastor, hii sadaka yangu ya kuweka wakfu nyumba ya milioni 60, sadaka ya wakfu 7,400. Kuna mpaka asilimia katika Biblia hii, kuna mpaka asilimia za kuweka vitu wakfu kulingana na thamani ya kitu. Lakini leo siko kwenye asilimia, niko kwenye kwa nini nitoe sadaka? Yaani kuna mtu anajiuliza, kwani kutoa sadaka ndio nini? Nimekupa sababu 6. Kama uamini, we speak on your behalf before God. Sisi ndio tunaongea. Hata ukijipiga kifua, huna mamlaka ya kuongea wewe. Huna. Biblia imeshakataa na sio agano la kale, jipya. Ibrania 13:17.
Watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea. Maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu, kama watu watakaotoa hesabu, ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha, wala si kwa kuugua, Maana isingewafaa ninyi.
Maana isingewafaa ninyi. Maana isingewafaa ninyi. Sisi ndio tunakesha kwa ajili ya roho zenu. Kwa hiyo kama mchungaji wako akeshi kwa ajili ya roho yako, wewe mchungaji mvivu. Na Biblia inasema kwa nini mtii? Ili kukesha sio issue ya mchezo. Ndio maana Mungu anasema ili tufanye hivyo kwa furaha. Nikeshe lakini nisione nateseka. This is scripture, Holy Bible. Inasema tutiini sisi tunao waongoza, mnyenyekee. Submission, humbleness. Sisi ndio watu tunakwenda kutoa hesabu mbele za Mungu. Tunakesha kwa ajili yenu ili tusifanye hivi mikesha kwa kuugua. Uniseme vibaya, uniseme vibaya, halafu bado mimi ndo nikupeleke mbele za Mungu na kupeleka lakini naumia. Lakini afadhali ujitahidi tutengeneze ili nifanye hivyo kwa furaha wala si kwa kuugua, kwa sababu ishu ya kukesha sio ya kwako, ni ya kwangu. Kwa hiyo nikikuona nakesha siku hizi 3 usiku nina mitihani Jumatano, najua naenda kufeli tu, hamna chochote. Kwa nini ukeshe kwa mitihani yako? Kwa nini usinipe huo mzigo mimi? Niambie tu mtumishi, sadaka yangu hii hapa, nina mitihani. Halafu mimi nataka ukeshe kwa kusoma, halafu mimi nikeshe kwa kukuombea. Tupo sisi, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu. Wanangu wote, wote wa kike na wa kiume, from today vukeni kiwango chenu cha utoaji. Nataka nikaseme jambo jipya kwa Bwana wangu.